Of course kwa sasa hivi ukizungumzia vijana ambao wana mafanikio kwenye muziki wa amapiano Tanzania, basi hauwezi kuacha kumtaja Chino wana maana, eh? Chino Kid. Sasa Chino Kid bwana amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya sasa hivi taifa letu liwe na furaha, kwa sababu ukifika sehemu za basa ukitaja tu Chino wana maana unaelewa nini kinaendelea, ni vibe tu, au sio? Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Chino Kid ametugusia pia machache kuhusiana na ngoma yake mpya na Fid Q ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Chino Kid ameandika hivi: "My brother Fid Q, mimi ni mdogo wako pekee msanii arafu dansa ambaye ninafanya mapiano hapa hapa kwa production ya hapa hapa Bongo, lakini inapigwa kwenye redio zote kubwa South Africa na TV kubwa zote pamoja na nchi mbalimbali. So naamini hii product yetu kakaangu itafika mbali zaidi ya hapa nilipoishia kwa uwezo wa Mungu na upendo wa mashabiki zetu wote. Mimi naona Jumatano itoke tu kama utapendekeza hilo." Akiwa na maana kwamba ngoma yake pamoja na Fid Q ambayo ilipigiwa kelele sana hapo katikati baada ya watu kusikia hey, Fid Q anataka kuingia kwenye mapiano tena inakuwa vipi, lakini still Fid Q akambless Chino Kid kwa kufanya naye ngoma. Sasa Chino Kid anasema kwamba hii ngoma inaweza katoka siku ya Jumatano kama Fid Q atapendekeza hivyo, lakini pia amemwambia hii ngoma anaiona itafika mbali sana kwa sababu amekuwa akifanya vizuri pia na ngoma zake zimekuwa zikichezwa nchi tofauti tofauti, ukiachana na nchi ya Tanzania, nchi kama South Africa, na hizi video ambazo ameambatanisha kupitia hii posti zinaonyesha kuna TV ya South Africa ilikuwa ikicheza ngoma yake ya Gibela, lakini pia radio tofauti tofauti zikicheza hizi ngoma. Nitakuachia hizo video pia uzitazame, na hii imekuwa ni kama njia sahihi ya Chino Kid kuweza kutoboa kwenye mziki wake wa kitofauti kabisa. Kwa nchi ya Tanzania tulizoea kwamba watu wanaimba bongo flavor tu, wanaimba hip hop, lakini Chino Kid ameamua kuingiza ile asili ya South Africa na kuamua kuifanya kama vile ni asili yetu pia. Kwa hiyo tunapata kitu kama vile mapiano ya kibongo bongo fulani hivi, lakini pia inatambaa kwenye nchi kama vile South Africa na nchi za karibu. Na hii imemfanya Chino Kid kuwa kipekee sana kwa sababu ni msanii pekee yake ambaye anafanya mapiano kibongo bongo kiukubwa zaidi. I mean, ni moja kati ya mziki ambao umestick kwake hivyo, lakini pia anafanya kazi ya dancing, so inaleta maana kubwa sana kwenye utofauti wa Chino Kid na wasanii wengine. Mimi naitwa Lisike, niambie hapo unaisubiri ngoma ya Chino Kid na Fid Q na unahisi itakuwa ngoma ya aina gani, lakini pia niambie mpaka sasa hivi ngoma gani ya Chino Kid unaikubali zaidi akiwa ameshirikiana na bosi wake Marioo. Mimi naitwa Lisike, as I told you. Thank you for your time, thank you for watching.
This is about Chino Kid and Mfana Gogo. This one's called Gibela, live on Supreme Saturdays on Y. And of course, we're playing a game. This game is called What a Year and What Happens There.